Mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Hijri na ni miongoni mwa miezi minne ambao Allah ametaja. Allah amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Na miezi tukufu ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, kama vile alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa sharafu kubwa ya hii mwezi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongeza jina ya Allah baada ya hii mwezi, akaita Shahrullah al-Muharram, kuipatia cheo na kuitukuza. Imepokelewa kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, saum bora baada ya Ramadhan ni mwezi wa Muharram, na sala bora baada ya sala ya faradhi ni salatul layl. Na inasisitizwa kukaa mbali na dhulm katika hii mwezi, kama vile inasisitizwa katika miezi minne tukufu, kulingana na kauli ya Allah, fala tadlimu fihinna anfusakum. Ingawaje dhulm kila wakati ni haram, Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema, yani katika miezi zote. Alafu akasisitiza miezi minne tukufu, akaifanya dhambi katika hizi miezi iwe kubwa na vitendo vizuri iwe na thawabu kubwa. Na saum katika mwezi wa Muharram ni sunna iliyo bora na ni saum ambaye bora baada ya Ramadhan. Katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni sala gani bora baada ya faradhi na saum gani bora baada ya Ramadhan. Akasema sala bora baada ya faradhi ni sala ya usiku, na saum bora baada ya Ramadhan ni saum katika mwezi wa Muharram.